Haleluya, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Leo nimekujia na tangazo ya somo ambalo tutaenda nalo wiki nzima hii. Ni title inasema madhara ya mambo unayoyafikiria kwamba yana faida. Madhara ya mambo ambayo unafikiria kwamba yana faida kwenye maisha yako. Na dhumuni ya somo hili ni ili uwe mwanadamu ambaye utakayekuwa unafikiria pande zote mbili. Yaani, ninafanya hiki ili kitokeze nini? Unapima faida zake na unapima na madhara yake. Shida ya wanadamu, tunaangalia tu upande mmoja, tunaangalia tu faida ya kitu. Aise, nikipita njia nitafanikisha pale. Unashindwa kujua kutoka kwenye mipangilio kufika mpaka kwenye mafanikio ya kitu, ama kufikia lengo, ama kufikia kile ambacho ulipangilia, ni safari ndefu hapa kati. Na unaweza ukakutana na kikwazo cha aina yoyote, ukaondoka duniani kabisa, ama ukaumia kwa namna na hali yoyote. Sisi tuna akili tu ya kufikiria nitafaidika kile, nitafaidika kile, nitafaidika kile. Unakosa kupiga hesabu ya hapa kati, utakutana na madhara gani? Ndio maana nimekuletea somo hili, litaenda wiki nzima na vipo vipengele 7 ambavyo nitakavyoviongea mahali hapa. Nataka uelewe ya kwamba mwanadamu siku zote waga tunajiaminisha wema tu, tunafikiri wema tu litatokea hili litanifaidisha, nikifanya hili nitafaidika. Yaani uweze ukakuta mtu anafikiria nikifanya hili nitakufa pale, nikifanya hili nitakufa pale. Utasikia tu nitafanikiwa, nitatoka, ama hili litaniletea madhara pale. Hata wanaokwenda kuzini utamsikia nikizini na ule ataniheshimia. Uwezo ukamsikia mtu anapiga hesabu nikizini naweza nikapata ugonjwa. Nikizini nitajiona wa maana, nikifanya hivi nitajivu. Kwa hiyo unakuta zipo tu faida chungu tele, ndizo ambazo sisi tunazifikiria. Ndio maana nataka kupitia somo hili usiwe tu ni mtu wa kusema kila kitu nitafanikisha, upige hesabu vizuri. Upige hesabu vizuri. Lakini kabla sijataja mambo ambayo pointi ambazo nitakazozungumzia, niseme kwamba pamoja kwamba kuna madhara ya mambo ambayo tunafikiria kwamba kuna faida, lakini pia kuna faida ya mambo ambayo tunafikiria kwamba kuna madhara. Yaani kama kuhubiri kweli, watu wengi wanafikiri kwamba kuna madhara kwa sababu utashukiwa na watu ndio, utakimbiwa na watu ndio, lakini mwisho wa siku wawili watatu ambao utakaobaki nao utaonekana una heri sana na utakuwa umewasaidia watu hao zaidi ya kukaa na kanisa nzima la watu ambao ni misukule tu. Msukule ni mtu ambaye amechukuliwa ufahamu ama mwili na ufahamu, anatumikishwa na mamlaka nyingine ambayo ipo juu ya uwezo wake. Huyo ndio msukule. Kwa hiyo kumtoa mtu usukule ni kutoa ule ufahamu ambao aliingiziwa ndani, yani ufahamu wake unakuwa utumiki, ni kurudisha ule ufahamu kwa njia ya maombi ama kwa njia ya neno, unaweza ukamfungua msukule. Sasa mambo ambayo nitakayoyaongea, pointi ya kwanza itakuwa ni madhara ya asili zetu. Asilimia kubwa tunaona asili zetu zina faida, zimetusaidia, lakini upande wa pili hatupimi madhara yanayosababishwa na asili zetu. Hiyo ni pointi ya kwanza nitakayoizungumza. Pointi ya pili, madhara ya kufuata inapoelekea dunia. Leo hii kila ambaye anafika mahali anataka kujifanya awe kama wa pale. Unafika Marekani unataka uishi kama Mmarekani, kwa kizingizio cha kusema Paulo alisema ukifika kwa Wayunani uwe kama Myunani. Lakini kwa nini sasa Paulo hakushikwa na vipengele kadha wa kadha, alibaki kuwa yeye kama mtume tu? Kwa hiyo madhara ya kufuata dunia inapoelekea. Walimwengu wanaanza kuvaa hivi na mimi nitavaa hivi, wanahubiri hivi wenzangu na mimi nitahubiri hivi. Madhara ya kufuata inapoelekea dunia. Pointi ya tatu, madhara ya kuwa na ndoa ama madhara ya kutokuwa na ndoa. Najua yote haya mnyie mnaona tu faida zake, kuwa na ndoa kuna faida, ila mpimi madhara yake. Lakini kwa kutaka kweli kujua kwamba kuna faida 100%, waone waliopo kwenye ndoa. Kuna wengi baada ya kuingia kwenye ndoa wameacha wokovu. Kuna wengi baada ya kuingia kwenye ndoa wameokoka, lakini ni wajanja wajanja. Utajua kwamba kweli yapo madhara pia. Hii ni pointi ya tatu nitakayozungumza. Ya nne ni madhara ya elimu. Hiyo ambayo mnakwenda shuleni, mnakwenda kujifunza, nataka niwe mganga, nataka niwe sijui pilot, nataka vitu kadha kadha, nataka niwe fundi wa umeme, nataka niwe vitu vyote ambavyo mnakwenda tu kujifundisha. Madhara ya elimu. Najua nyewe mnapima tu faida zake, na mpaka hapa kuna ambao mtaanza kusema elimu haina madhara. Ila mimi nitakuonesha madhara ambayo nayajua yanayotokana na elimu. Namaanisha elimu ya shuleni. Hii ya shuleni, hii ya shuleni. Pointi ya tano, madhara ya kufanikiwa. Najua imeandikwa kwamba mimi ni Bwana Mungu nikupaye kufanikiwa, na mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Maandiko yote hayo nayajua, lakini mpaka hapa bado nakuletea title inayosema madhara ya kufanikiwa, madhara ya kufanikiwa. Hii kabla hata tu sijazungumza hizi pointi, uanze kuangalia matajiri ulionao around. Je, wanaheshima kwa Mungu ama wanawaheshimu watu wengine? Pointi ya sita ni madhara ya kuwa mtumishi. Yaani kuwa mtumishi kanisani kuna madhara. Madhara ya kuwa mtumishi. Najua mnasema aliye mtumishi anabarikiwa, lakini mimi nakuletea tatu isemayo madhara ya kuwa mtumishi na athari iliyoko nyuma yake. Pointi ya mwisho na saba ni madhara ya kusomea Biblia, ambao wengi mnasema ni advantage, tunajifunza mambo mengi, ila mimi nitakuletea title isemayo madhara ya kujifundisha Biblia. Yote haya yatanichukua wiki nzima. Inategemeana kama kati nitapata lingine lolote ambalo Mungu atataka tulizungumze kwa watu wake, basi unaweza ukaona naweza nikaingiza somo lingine ama mahubiri mengine hapa kati, lakini nimekusudia kwa ramani ya wiki hii hii hapa tutakayoianza niende na haya. Naweza nikaanza moja leo, inategemeana na Mungu atakavyotaka, lakini haya ndiyo ambayo nitakayoendelea nayo. Nisome andiko hili wakati nakwenda kumaliza na matangazo haya. Kitabu cha Wathesalonike, Thesalonike wa kwanza ni sura yake ya 5 na mstari wa 3. Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 5 mstari ni wa 3. Anasema, wakati wasemapo kuwa kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Lakini pia nisome na Mathayo 24 sura yake ya 28. Mathayo 24:28 anasema, 24:28 anasema, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Kwa hiyo title hii ninaomba nitaongea mambo mengi ambayo ukifanikiwa kuyaelewa basi utakuwa umejikomboa na kizazi hiki, na sikutumainishi kwamba utafurahi. Wakati mwingine unaweza ukachukizwa kabisa na nitakayoyaongea, lakini sioni shida ya kukuchukiza ili hali nina lengo la kukusaidia. Na itakuwa kwenye YouTube yangu kwa sababu hii nitaiposti hata kwenye Facebook na kwenye page kadha wa kadha. YouTube yangu ni Ulimwengu Milenga, jina hilo hilo ambalo utakaloliona hapo la mtu atakayeposti. Lakini pia namba yangu ya simu ni alama ya kujumulisha 17579075551. Kama una swali lolote unaweza ukaandika message. Simu mara nyingi sana huwaga sipokei. Kwa hiyo unaweza ukaandika tu message kwa WhatsApp ama kwa Messenger, ila Messenger sinaga sana kwa simu yangu. Kwa hiyo Messenger inaweza kafanya hata wiki mbili siingie huko. Kwa hiyo ni vema sana ukaandika kwa WhatsApp ama kwenye inbox yangu. Kwa wale mliopo mbali, Basi mnaweza mkaandika kwenye WhatsApp. Ninatumaini kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na mioyo yetu, na ikumbukwe kwamba yote haya siyakatai. Haya yote hapa ambayo niyazungumza siyakatai. Sikatai asili, sikatai ndoa, sikatai elimu, sikatai kufanikiwa, sikatai kuwa mtumishi, sikatai kusomea Biblia hata kama haisomewi, sikatai kufuata dunia inapoelekea kwa sababu tunaishi duniani. Ila nataka sasa nikuoneshe madhara yaliyopo. Kwa kukuonesha madhara, nataka nikwambie pamoja utakuwa mmoja kati yao. Usikumbwe na yatakao kuwa yanawasibu watu waliomo humo ndani. Neema za Kristo ziwe nawe. Hili lilikuwa ni tangazo tu. Masomo yataanza hivi karibuni. Kristo akusaidie ili uyaelewe. Mimi sihitaji viewers nyingi, nahitaji wawili watatu ambao watakaoweza kuyasikiliza haya na kuyatendea kazi. Sababu maandiko yanatuambia tusiwe tu wasikiaji wa neno, bali tuwe watendaji. Neema ya Kristo iwe nawe popote uliposikia sauti hii. Amen.